BMG pamoja daima.
2018-19 na 19-20 hadi Machi, Halmashauri ya Wilaya ya Misungwi imetoa jumla shilingi milioni 298,117,000. Mafanikio kwa wilaya yetu ya Misungwi ni kwamba kuna baadhi ya vikundi ambavyo miradi yake ni ya kuonekana. Tuna kikundi cha vijana ambacho kiko Usagara, kinaitwa Usagara Gypsum, kinatengeneza mikanda ya gypsum board na kinatengeneza chaki ambacho kwa sasa hivi ndio kinacho supply kwa wilaya nzima, shule zote zinanunua pale. Vile vile tuna kikundi cha Juhudi kiko Bulemeni, wao ni wafinyanzi lakini wanafinyanga vyombo vya ndani vya aina mbalimbali zikiwemo chupa za chai, hot pot, tray na vitu vingine. Lakini tuna vikundi viwili ambavyo vyenyewe ni viwanda vidogo kwa ajili ya kusindika wine, kikundi cha Upendo Bima Buki na Upendo Nyamatara. Tuna vikundi vinavyotengeneza mafuta ya kupaka, tuna vikundi vinavyotengeneza sabuni za kuogea, sabuni za kufulia za miche, sabuni za maji, na tuna kikundi kimoja cha vijana kiko Mudama, kina ufugaji wa kuku ambacho hata wakiuza hawawezi kupungukiwa kuku kama 200 ukiwa pale. Tuna kikundi cha vijana tunajivunia kiko Ntende, kina ufugaji wa nguruwe. Lakini tuna vikundi vyenye kujengeana nyumba. Tunacho kikundi kinatoka Koromije na kikundi kingine kinatoka Mondo cha Utogwa. Wao wamejengeana nyumba ambavyo ukienda watakuonyesha nyumba kutoka ndani ya kikundi, ambayo ni kweli. Wengine wameweza kuweka na sola ambao hawana umeme, lakini yote ni mafanikio kutoka katika fedha ya vikundi. Changamoto kubwa tunayokutana nayo halmashauri ya wilaya ya Misungwi, vikundi vingi vya vijana ni vikundi ambavyo urejeshaji wake ni mgumu. Vijana wengi wana changamoto. Kuna baadhi ya vikundi ambao wamegawana pesa na wakaondoka, wakasambaa. Mkienda mnakuta labda ni mabanda pia mbuzi, walikuwa na ufugaji wa mbuzi, lakini wao tayari wanakuwa wamesambaa na urejeshaji wake unakuwa ni mgumu. Kwa vikundi vipo vichache vya vijana ambavyo vinafanya kazi vizuri, na kuna kikundi kimoja kinatengeneza viatu, hata juzi kimeweza kutengeneza buti nzuri za mgambo ambazo huwezi ukaamini kwamba zimetengenezwa na kikundi, zimetengenezwa Misungwi.
Wakati ule ndo naanza ujasiriamali, nilikuwa naweza japo si sana kama sasa ambavyo nahisi nakwenda kufanya. Kwa sababu zamani nilikuwa nikipata changamoto ya pesa ile ya ujasiriamali niliyokuwa naipata, nakusanya mtaji, faida, vyote naweka kwenye matumizi. Lakini kwa sasa leo nilipopata mafunzo haya yamenijengea uwezo zaidi wa kuweza kusimamia, kupanga kwanza mtaji peke yake, faida peke yake na matumizi, ili niweze kuendelea kwamba nisiutafune mtaji. Napoendelea kukula faida nijue naweka akiba pia kiasi gani. Lakini pia sio hivyo tu, nimejengewa uwezo wa kuvunja ukimya ndani ya nyumba, kwa sababu tumeona changamoto kubwa, wajasiriamali wengi wanawake wanashindwa kuendelea kutokana na familia, kwamba wanaachiwa majukumu peke yao, kwa hiyo wanajikuta mitaji inaingia kwenye familia, kutumika ndani ya familia. Lakini sasa hivi nitazungumza na mwenzangu ili tuweze kuweza kumonita, aweze kulinda mtaji wangu isiweze kutafuna kutumia katika familia.
Unajua hii mifuko inakuwa na changamoto moja. Akija mbunge anataka kuona wingi wa vikundi vilivyopata 4% ya wanawake, 4% ya vijana na 2% ya walemavu, aitumie kama mtaji wa kisiasa. Lakini sisi tunachosema wingi wa vikundi na uwiano wa pesa ndogo wanayopewa haiwezi kuwakwamua. Lakini utakuta wote wanaingia kwenye shughuli za usindikaji, lakini zikiwa na viwango vidogo vidogo.
BMG